Wa kukaribisha wageni. Makiwa kwa jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema buriani Mama Hana. Na mtazamaji, sasa tugeukie dawati la spoti. Shirikisho la riadha nchini AK limeanza kuandaa wanariadha watakaowakilisha Kenya kwenye mashindano ya kimataifa mwakani nchini Poland. Anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Mogire, mikakati kabambe imewekwa ili kufanikisha matokeo mazuri.
Mchakato wa kuteua kikosi kitakachowakilisha Kenya kwenye mashindano ya mbio za masafa mafupi nchini Poland umeanza rasmi hii leo ugani Nyayo. Ukiwa ni mkondo wa kwanza, wanariadha wa kila nui walifika hapa kusaka tikiti.
Hii ndio imekuwa event ya kwanza weekend meeting, lakini mita 400 haikuwa, tumekimbia mita 500 na nikasema acha nijaribu hiyo. Nimekuwa mshindi na vile kulingana nimejipanga na mazoezi.
Imekuwa sawa, though I don't know kama nimefikisha time because this season actually I was training for time, not competing against each other actually, but training for the time.
Shirikisho la riadha nchini Kenya AK linatumia maandalizi haya kutafuta wanariadha chipukizi na kupima viwango vya wanariadha wazoefu ili kuimarisha nafasi ya Kenya kuzoa medali zaidi kwenye mashindano ya kimataifa mwakani.
We want to test their fitness, their endurance, their techniques in terms of running relay or even the hurdles, so that we see where we need to concentrate. What do we need to concentrate on before we select our teams?
Wakati maandalizi haya yanaendelea, janga la korona linazidi kuwa changamoto kubwa. Rais wa shirikisho la riadha nchini Kenya, Meja mstaafu Jackson Tuwei, anakiri changamoto za kuwalinda wanariadha.
We are coping up with the guidelines, but of course there are challenges. There's a lot of education to be done, and there's a lot of inspection to be conducted. Because you see, remember that the marshals must write a report on each event or each championship.
Mashindano ya kimataifa ya masafa mafupi yataandaliwa nchini Poland mwezi Mei mwaka 2021. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.